Washukiwa wawili wa mauaji ya polisi mjini Siaya wameuawa kwa kupigwa risasi katika kijiji cha Hawinga, kaunti ya Siaya Jumatano asubuhi. Kamanda wa polisi kaunti ya Siaya Cleti Kemboi amesema kwamba wawili hao walipatikana na bunduki mbili zilizoibiwa Jumatatu katika kisa kilichosababisha kuuawa kwa afisa mmoja wa polisi. Na kama anavyoarifu Laura Otieno ni kwamba maafisa wa ujasusi pia wameanza uchunguzi wa uwepo wa kundi la kigaidi kaunti hiyo.
Maafisa kutoka idara ya ujasusi hii leo walifika katika kijiji cha Hawinga, eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, walipokuwa wakiendeleza uchunguzi kufuatia kisa cha wizi wa bunduki Jumatatu wiki hii iliyosababisha kifo cha afisa mmoja wa polisi huku mwingine akijeruhiwa. Inadaiwa kuwa washukiwa hao walikuwa wamejificha katika chumba kimoja kijijini humo.
So our officers wakaknock hiyo mlango wakitaka wafunguliwe, but instead of them opening the door, wakashoot from inside. So our officers took cover na wakarespond to that shooting.
Two of the assailants who engaged police officers, but they were neutralized. But one was arrested. Also, we have recovered the two firearms which were taken from the police officers.
Aidha, polisi sasa wanachunguza uwezekano wa uwepo wa kundi la kigaidi katika kaunti ya Siaya baada ya vifaa vingine kupatikana chumbani walikouawa washukiwa hao.
Ile items zingine tumepata hapo, kuna tulicollect about 5 Quran books na kuna mapanga na writings zingine ambaye zina uhusiano na hiyo. Hiyo ilitufanya tushuku kuwa this is a syndicate ambaye inataka kuform a terrorist cell within Siaya County, na vile tumejua tutang'ang'ana mpaka to disassemble that radicalization within the county.
Mshukiwa mmoja bado anazuiliwa huku miili ya waliouawa ikipelekwa katika makafani ya kaunti ya Siaya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.